Zilikuwa harakati za kumpa mtoto George Smith Onyango mkono wa buriani katika kijiji cha Mahola baada ya kuaga kutokana na ugonjwa wa sickle cell anemia, na familia ilikuwa imefunga safari kutoka Nairobi kuelekea Ugunja ili kumzika hapo jana, lakini mipango hiyo ikawa ndio chanzo cha mauti ya mamake Onyango baada ya gari lilikuwa limbeba maiti kuhusika katika ajali ya barabarani kwenye barabara kuu ya Muhoroni, suala ambalo sasa wazee wa jamii wanadai limetokana na nafsi mwenda zake Onyango kutokuwa radhi.
Kulingana na mila na desturi, hii kitu unajua, hata kiwazee tukiangalia sana tunaona kama kulikuwako na kisasi ingine ambapo ingeweza kuingilia kati mbali ya sisi wenye huzuni kuelewa mapema. Huenda ikawa kulikuwako na kasoro ingine ama mtoto amekasirika kulingana na kifo yake, akaona sasa hapana, nyinyi hatutafika salama.
Hali iliyolazimu kufanya matambiko kabla ya kumzika mwenda zake, huku babake Onyango akitarajiwa kuondoka hospitalini na kuandaa mazishi ya mkewe, ambapo pia Onyango ataombolezwa na babake aliyekosa kumzika. Katika ajali hiyo, baadhi ya familia waliohusika waliweza kuelezea kilichojiri.
Kulingana na venye tulikuwa na roll, baba mtoto alikuwa amenini na seat belt. Yeye alivunjika hapa. Sasa ametoka kama analia, mimi nikatoka hivi, nikakimbia hadi mpaka kwa barabara kwanza. Kurudi hivi, gari nachomeka kuchomeka.
Ajali hiyo ilitokea usiku wa Ijumaa wakati familia mwenda zake ilipokuwa ikisafirisha maiti pale gari lilipopata ajali na kushika moto. Maiti ya mamake George Onyango inahifadhiwa katika chumba cha maiti hospitali ya Ahero, huku mumewe akiendelea kupata matibabu katika hospitali ya Oginga Odinga, Kisumu. Nasteha Mohammed, Nipashe Jumapili.